الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Waislamu, maudhui yetu ikiwa tunazungumzia ma yataallaqu bilaqida wa alami ljinni wa shaitan. Maudhui yetu ikiwa tunazungumzia yale mambo ambayo yanafungamana na imani sahihi ya Uislamu katika ulimwengu wa majini na sheitani, kwa sababu kuna watu ambao wanahisi ama wanafahamu kwamba Waislamu ni watu wa majini. Wapo watu wanafahamu hivyo, na Waislamu wengine ambao imani zao zimeharibika na Uislamu wao ukaharibika, basi na kufahamu ya kwamba Uislamu huu umevurugika, wakalifahamu jambo hili la kwamba mtu kuwa na mashaitani wa kijini si tatizo, ni jambo liko sawasawa. Na baadhi ya watu wanaoegemezwa na ushekhe wakalipigia upato swala hili ya kwamba una mnyama mzuri. Huyu ni mwalimu anamwambia mtu ambaye kwamba hana elimu ya dini, mnyama wako ni mzuri, inahitajika hapa umfanyie mambo kidogo tu haya. Naam, sasa darasa hili tumekuja kuyafungua yale masail ya shubuhat, ya mambo ya shakashaka, mambo ambayo kwamba yamevuruga imani ya Uislamu na Uislamu kwa jumla katika swala zima la uwepo wa viumbe hawa mashaitani wa kijini. Nukta ya kwanza tukasema mashaitani au majini khalaqahum Allah qabla Adam bi alfi am, Mwenyezi Mungu aliumba majini kabla ya Adam kwa kipindi cha miaka 1000. Wa ghayatun, na lengo kuu la Mwenyezi Mungu kuviumba viumbe hivi, liibadatihi wahda, ni kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio lengo la Allah subhanahu wa taala kuwaumba majini. Kwa hiyo tunataka kuyabainisha yale masala tete ambayo leo kuna mtu pale alipo anafahamu kwamba majini hii ni kazi ya Waislamu. Kwa sababu gani? Akipita anaona zisanboard, vibango vidogo vidogo Bali taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Wama kunna linahtadiya, sisi hatukuwa ni wenye kushika njia sawa tukaongoka, tukawa ni wenye kuswali, tukawa ni wenye kufunga, tukawa ni wenye kujiepusha na masaili ya shirk, illa ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na sisi tusingekuwa ni wenye kuongoka na kufaulu lau ingelikuwa Allah tabaraka wa taala hakutuongoza. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afahamu ile la ilaha illa Allah aliyoitamka ama alivyozaliwa akajipata ni Muislamu, ni'matun adhima, ya kwamba hii ni neema kubwa mno. Anatakiwa Muislamu aichunge kisawasawa, aitazame, aisafishe. Kwa hiyo neema hii si neema ndogo, na ndio neema kubwa ambayo kwamba atakayefaulu atakwenda kuishukuru mbele ya Allah tabaraka wa taala, kule kwamba amekuwa Muislamu. Kisha akasema walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq. Baada ya maneno haya wataambizana wale waja wa peponi, hakika walikuja mitume wa Mola wetu kwa habari za haki. Walikuja manabii wa Allah tabaraka wa taala na ujumbe wa ukweli, ahadi ambazo kwamba ni za ukweli, kila ambacho kwamba walikisema leo kimetokea barabara, ya kwamba hakuna janna ila kwa ahlu tauhid. Kwanza, hakuna kufaulu ila kwa wale ambao kwamba walitekeleza taa kwa Allah tabaraka wa taala. Ahadi ya kwamba janna ipo ni ya ukweli, leo janna ndio hii tunaiona. Ahadi ya kwamba uko moto, moto ni kweli, ndio huu unaonekana. Kwa wanakubali ya kwamba manabii na mitume wa Allah tabaraka wa taala duniani walikuja na habari za ukweli, habari za ukweli ya kwamba anatakiwa Muislamu ajisafishe kutokamana na kila sampuli ya shirki. Ndio Mtume akasema la tushrik billah, ewe Muislamu usimshirikishe Allah tabaraka wa taala, hata kama itafikia pahali uwawe au utachoma moto. La tushrik billah. Masala haya ni mazito. Miongoni mwa ahadi Mtume anasema idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakaposafisha na kutengeneza mmoja wenu Uislamu wake akauweka vizuri, fakullu hasanatin ya'maluha, kila wema mmoja anaotekeleza na kuchuma, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, anaandikiwa ajri kwa mfano wa mema 10, ila sab'ati mia dhif, mpaka ziwango za 700. Ahadi hii atakwenda kuiona Muislamu atakapotengeneza Uislamu wake vizuri, ya kwamba kweli nilifanya matendo machache haya, lakini pamoja na uchache wake Mwenyezi Mungu ameyafanya adhaafan kathira, ameyaongeza na kuyaongeza akawa mengi. Hii ni ahadi ya Mtume kwa waumini watakaosafisha akida yao na imani yao na dini yao kutokamana na masaili ya shirki, kutokamana na masaili ya sihir, kutokamana na kila aina ya jambo ambalo litampelekea yeye kuzikosa fadhila za Allah tabaraka wa taala. Ahibai kiram, ndugu zangu watukufu, ikiwa maudhui yetu iliyotangulia ilikuwa tunazungumzia tashakul, namna ya kujigeuza mashaitani wa kijini kujigeuza sura mbalimbali za viumbe mbalimbali, ili tufahamu ya kwamba viumbe hivi Mwenyezi Mungu ameviweka uwezo huo, wala sio kwamba eti ni maajabu, lakini Allah tabaraka wa taala amevipatia uwezo.
Wayataghawatun wayabulun, hata wao wanaenda haja kubwa na vile vile haja ndogo. Mtume alayhi salatu wassalam alieleza masahaba wake ya kwamba fulani ameikosa salatu alfajri mpaka jua likachomoza. Mtume akasema, bala shaitanu ala udhunaihi, huyu aliyelala mpaka salatu alfajri ikamshinda kwa sababu ya uzito wa usingizi, sheitani amekojolea kwenye masikio yake. Sheitani amekojolea kwenye nini? Masikizi yake. Kwa hiyo ndio pale mtu analala, adhana zinaadhiniwa kila kona, pamoja na kupaza sauti, lakini hasikii. Akishtuka ni alfajiri imeshapita. Huyu afahamu ya kwamba daiman yabulu shaitani ala udhnai, yeyote anayelala salatul fajri ikampita akiwa usingizini, afahamu sheitani kamkojolea kwenye nini? Masikizi yake. Kwa hiyo ikawa tunazungumzia namna mashaitani wa kijini wanavyojigeuza viumbe vingine. Tukapata hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba alikuja sheitani akawa anataka kuiba kwenye amwali zakatu Ramadhan, kwenye zile mali za zaka ya Ramadhan ambazo Mtume alayhi salatu wassalam kamweka Abu Huraira kuwa mlinzi, na akashikwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu kama dhakarna, kama tulivyotaja. Siku ya tatu akaweza kutaka kufundisha jambo la faida ya kwamba mimi naachia nitakufundisha jambo yanfauka Allahu biha, Mwenyezi Mungu atakunufaisha na jambo hilo. Kamfundisha Abu Huraira Ayatul Kursi, akamwambia idha awaita ila firashika faqraa Ayatul Kursi hatta takhtimaha, utakapoenda kwenye malazi yako ewe Abu Huraira, soma Ayatul Kursi mpaka uikamilishe, kwa sababu ukisoma aya hii hautoacha kuhifadhiwa. Lan yazala alaika min Allahi hafidhun, aya hii haitoacha kuwa kinga na hifadhi kwako wewe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hatta tusbiha, mpaka kufika asubuhi. Ikawa somo hili Abu Huraira analipokea kutoka kwa nini? Kwa sheitani wa kijini aliyejigeuza maumbile ya mtu. Naye Mtume alayhi salatu wassalam alipozipata habari hizi kamwambia Abu Huraira, dhaka shaitan sadaqaka wa huwa kadhubun, huyu leo amekwambia ukweli kwenye funzo hili na maneno haya, lakini daima sifa yake ni ya uongo. Kisha kamwambia, taalamu man tukhatibu mundu thalathin ya Aba Huraira, je, unafahamu yule aliyekuwa ukiongea naye siku zote hizo tatu ukizungumza naye, unamfahamu ni nani? Abu Huraira akamwambia Mtume, la, Allahu wa rasuluhu alam, Allah na mtume wake ndio wanajua, mimi sijui. Mtume akamwambia, dhaka shaitanun, huyo uliyekuwa ukizungumza naye ni nani? Ni shaitani. Tukatoa na habari ya kisa waqi kwa ndugu yetu Muislamu ya kwamba yeye yuko kwenye shughuli zake, lakini akifika nyumbani anaambiwa rafiki yako amekuja hapa na mzigo umempa, ikiwa ni samaki ama ni nyama ama ni mchele, kashaleta. Yule bwana anashangaa, mimi sijamtuma mtu huku, wala hakuna rafiki yangu niliyemwagiza chochote nyumbani kwangu, ni nani huyu? Sasa bwana huyu akabakia kwenye wasiwasi, akiona labda mke wangu ana vijambo vya tofauti hapa, ana masala yake fiche. Sasa anaegemeza kwamba marafiki zangu wanamletea. Habari hii ikaenda ikisonga mpaka akija akifahamu ya kwamba ni sheitani wa kijini, ni muda umesonga tena, baada ya kwamba mke wake kishapagawa, kisha anamwambia kwenye bagi lako kuna senti fulani, na tayari senti fulani zinachukuliwa. Akishafungua zipi yake hivi akitazama, kweli senti zimetolewa kiasi kiasi kile. Hii ndio ikawa ni hali yake. Kwa hiyo uwepo wa mashaitani Kwa hiyo nikimalizia na hadithi nyingine katika habari hii ya Ubay bin Ka'b inda Nasai, hadithi ya Ubay bin Ka'b annahu kana lahu jarnun au jirnun. Ubay bin Ka'b alikuwa na kapu lake kubwa, ambalo kapu hili fihi tamr, ndani yake muna tende. Wa annahu kana yataahaduhum fawajadahu yanqusu, kapu hili liko nyumbani kwake, amelijaza tende kapu hili. Ikawa Ubay bin Ka'b kila siku anapita kwenye kapu lake pale alipoliweka, akitazama, je, tende zake ziko sawa ama kuna tatizo? Anazipata tende hizi zinapungua. Kila akienda shughuli zake, akirudi, akitazama, anazipata zile tende zimepungua. Fa idha huwa bidabba, siku moja akaja akampata mtu. Dabba, lugha hii kwa Kiarabu ni mnyama, maana yake ni mnyama. Wa kullu ma yadubu fil ard huwa dabba, na kila anayetembea ardhini ana sifa ya mnyama. Kwa hiyo akiwa ni mtu ama ni jini ama ni chochote. Kwa hiyo Ubay bin Ka'b anapata kapu lake la tende kila siku linapungua zile tende alizoziweka. Siku moja akaja akampata mtu kwenye sehemu yake hiyo ambayo kwamba anaekaga amana yake hiyo. Shibhul ghulam almuhtalim, anasema anampata kijana wa makamu ya balighi. Faqult, Ubay bin Ka'b anasema nikasema, nilipomuona mtu huyu nikasema kumwambia, ajinnun am insa am ins, wewe ni jini ama ni mtu? Anamuuliza hivyo. Alipomuona kwenye sehemu yake ya kuhifadhia tende zake hizi, akamuuliza ajinnun au insun, huyu unayemwona ni jini ama ni mtu? Qala, yule kijana akasema, bal jinnun, unayemwona huyu ni jini. Wa fihi annahu qala lah balaghana annaka tuhibbu sadaqa wa ahbabna an nusiba min ta'amika. Huyo kijana ambaye kwamba ni jini amejigeuza kuwa kijana akamwambia Ubay bin Ka'b, imetufikia sisi habari ya kwamba wewe unapenda sadaka sana, unapenda ibada ya kutoa sadaka sana. Kwa hiyo sisi tukaonelea kwamba tuchukue hiki chakula chako, tuchukue kidogo kidogo hivi, kila ukija hamna kitu, kila ukija tumepunguza. Qala fama alladhi yujirana minkum, Ubay bin Ka'b akamuuliza yule kijana, ni kitu gani ambacho kwamba sisi tukikifanya tunapata kinga kutokana na nyinyi, iwa hatukutani na nyinyi wala hamtufikii kwenye maisha yetu, kitu gani kinaweza kutuweka mbali na nyinyi? Qala, yule jini ambaye amejigeuza kijana akamwambia Ubay bin Ka'b, hadhihi alaya, kinachokuwa kinga baina yetu sisi na nyinyi ni hii aya. Aya gani? Ayatul Kursi, ni Ayatul Kursi. Kwa hiyo tunapata hadithi ya pili ya kwamba Ubay bin Ka'b anampata kijana kwenye sehemu yake aliyoweka tende zake ambazo kwamba zilikuwa kila wakati zinapungua. Alipomuona kijana huyo akamuuliza, ajinnun am insun, wewe ni jini ama ni mtu? Akamwambia bal jinnun, bal mimi ni jini. Akamuuliza, waman ladhi yujirana minkum, faman ladhi yujirana minkum, ni kitu gani ambacho kwamba sisi wanadamu tukikifanya tunapata kinga dhidi yenu, ili nyie mkae kivyenu na maisha yenu, mali zetu msiweze kuzichukua kwenye nyumba zetu na bidhaa zetu, na sisi wenyewe kututatiza.
Sadaqa alkhabithu, sadaqa alkhabithu, muovu leo amesema ukweli. Muovu amesema nini? Ukweli. Yani huyo aliyekwambia hivi ni sheitani muovu, lakini jambo hili la kwamba usome Ayatul Kursi ili asipate kuja tena kwenye mali yako na tende zako na maisha yako, amekwambia ukweli. Thumma istadalla al-Hafidh bihadith Abi Sa'id al-mutaqaddim ala anna shaytan, kisha akatoa tena hujja na dalili Hafidh kwa hadithi ya Abi Sa'id iliyotangulia, ala anna shaytan, ya kwamba shaytan yumkinu an yatasawwara, inawezekana kujigeuza kwake na kujiweka sura za watu tofauti, wayatashakkal, na kujifanya mambo mengine, fatumkinu ru'yatuhu, ikawezekana sasa kumuona. Kwa hivyo mashaitani wa kijini wanaweza kujigeuza kwa mujibu wa hadithi hizi, kujigeuza maumbile ya kibinadamu, kisha sisi tukaweza kumuona. Fatumkinu ru'yatahu, ikawezekana kumuona kwake. Wa anna qawlahu ta'ala, na ya kwamba kauli yake Mwenyezi Mungu, innahu yarakum, ya kwamba shaitani anakuoneni nyinyi, huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye na ndugu zake kwenye mfumo ambao nyie hamuwezi kuwaona. Makhsusun bima idha kana ala suratihi, aya hii ni maalum itakapokuwa jini amebakia kwenye umbile lake la kijini, lakini akijigeuza kiumbe chengine, ima aje kwenye sura za mtu ama sura za ng'ombe ama sura za mbwa ama sura za paka. Sasa hapo unaweza kumuona ukasema nimeona jini, lakini ala suratul qit au suratul baqar au suratul insan, ima iwe yuko kwenye picha za paka au mbwa au ng'ombe ama mtu ama hata punda. Akijigeuza hivyo ndio unaweza kumuona, lakini jini akibakia kwenye maumbile yake alladhi khalaqahu Allah, maumbile aliyomuumbia nayo Allah jalla jalaluhu, hatuwezi kuwaona majini kwa umbile yao, lakini wakijigeuza tuna uwezo wa kuwaona kwenye maumbile hayo waliojigeuza. Ndio tukapata katika maumbile mengine ya mashaitani wanajigeuza ni kujigeuza maumbile ya nyoka, maumbile ya nyoka. Ikiwa nikifuatilia channel ya YouTube ya mwanamke mwingine kutoka Tanzania ambaye anaishi na nyoka, anamweleza nyoka huyu kwamba anatapika senti, yaani ni nyoka ambaye amemtajirisha, anatapika nini? Senti, lakini kwa sharti afanye naye mapenzi. Hiyo ndio sharti yake, na anaishi naye. Kwa hivyo jini huyu ama nyoka huyu ni jini, lakini anaishi naye akiwa jini yule kajigeuza bila nini ya nyoka, ili atekeleze uwajibu wa kumletea senti, sharti lake afanye nini? Afanye naye tendo la ndoa. Haka yeye mwenyewe akisimulia na akimwambia mwenye kurekodi taarifa hii, ngoje nikamchukue, yaani aende chumbani akamchukue yule nyoka aje naye. Yupo sitting room, kaingia kwa room, katoka na nyoka mkubwa, mwenyewe akimchezea. Kwa hiyo hali kama hizi ni hali ambazo zipo, walakini ni masaili ya makosa kwa Muislamu kuishi na viumbe kama hivi kwa lolote, haifai. Thumma qala fi mawdhi akhar wa rawa al-Bayhaqi fi manaqib ash-Shafi'i biisnadihi an ar-Rabi' sami'tu ash-Shafi'i, anasema Rabi' ya kwamba nilimsikia Imam Shafi'i yaqulu, akisema man zaima, atakayedai annahu yara aljinni, atakayedai ya kwamba anawaona majini, abtalna shahadatuhu. Imam Shafi'i anasema tunabatilisha shahada yake. Atakayesema mimi ninamwona jini kwa sura zake, sio kwenye maumbile tofauti, Kwamba mimi jini naweza kumwona vile alivyo. Imam Shafi anasema abtalna shahadatuhu, tunaivunja na kuibatilisha shahada ya Muislamu huyo, kwamba si Muislamu anayedai kwamba anawaona nini majini, si Muislamu. Ikiwa atadai majini hawa anawaona kwa sura zao alizowambia Allah tabaraka wa taala, lakini ikiwa ni kuwaona kwenye viumbe vingine, kwa maana kujigeuza kwenye viumbe sura zingine, hadha yumkin illa an yakuna nabiyan, isipokuwa itakapokuwa ni nabii. Nabii kama amesema amemwona jini kwa sura zake, hili hatuna budi kusema ndio. Lakini mtu mwingine tofauti, abtalna shahadatuhu, tunabatilisha shahada yake ya kwamba Uislamu wake umekwisha. Kwa yule anayedai kwamba mashaitani wa kijini anaweza kuwaona kwa sura zao, kwamba mie bwana natengenezwa macho, mimi nachanjwa macho nawaona, watu wabaya wakija nawaona, majini nawaona. Huyo aliyechanjwa macho akawa naona wanga na wachawi, huyu si Muislamu, huyu si Muislamu, bali atakiwa Muislamu abakie kwenye hali aliyomuumbia nao Allah tabaraka wa taala, amwabudu Allah jalla jalaluhu kwa dini ya Uislamu iliyokuwa safi. Wa hunak qismun, na iko kigawanyiko ya viumbe hao majini, wulida nahyu, imekatazwa kuwaua, wulida nahyu an qatlihim, imekatazwa na Mtume alayhi salatu wasalam kuwaua. Wa hiya awamilul buyut, ni wale majini wa nyumbani. Majini wa nyumbani ni wapi? Sio kwamba eti labda mtu anakaa nao anawabua mwenyewe anawapatia chakula, la, lakini kila nyumba kuna majini ndani yake. Fi sahihain anna Ibn Umar kana yaktulu alhayatu kulluha, Ibn Umar alikuwa tabia yake ni kuua nyoka wote, ima yuko ndani ya nyumba ama nje. Hatta hadathahu Abu Lubaba, mpaka alipokuja kuelezwa na Abu Lubaba ya kwamba Abu Lubaba akamwambia anna nabiyya sallallahu naha an qatli jabalun an qatli jiyan albuyut. Abu Lubaba anamwambia Ibn Umar ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kuwaua majini wa ndani ya nyumba. Fa amsaka anha, Ibn Umar akaachana tabia hiyo. Waljiyan jamu jannan, jiyan ni wingi wa jini. Wa hiya alhayatu saghira, nazo ni zile nyoka ndogo ndogo, zile nyoka ndogo ndogo ambazo tunazipata kwenye nyumba zetu. Unapata kanyoka keusi ama cha rangi ya jivu, kinapokuona kinatafuta pahali kinakimbia, ikawa unakitafuta mvunguni kila kona. Nyoka hizi Mtume alikataza kuuawa kwake, na ndiposa mara nyingi huwa zinapotea kwenye macho yetu. Unakitafuta kimeingia hapo kwenye mlango, utatafuta mlangoni mpaka uchoke, kishafanya nini? Kishapotea. Kwa hivyo vinyoka hivi vidogo vidogo vya ndani ya nyumba mara nyingi huwa ni sheitani ama huwa ni jini. Sasa Mtume akakataza ya kwamba tunapomuona nyoka kama huyu, katika hadithi ya Imam Muslim ambayo ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume anasema inna bil Madina jinnan qad aslamu, hakika kwenye mji huu wa Madina kuna majini ambao wamesilimu. Kwa hiyo mnapokutana nao kwenye majumba yenu msikimbilie kuwaua, akiashiria ya kwamba mtakapoziona hizi nyoka ndogo ndogo ndani ya nyumba zenu msikimbilie kufanya nini? Kuziua, bali Muislamu anatakiwa aiidhinishe kutoka siku ngapi? Tatu. Uongee nayo, salamu alaikum, toka taata lillah. Siku ya kwanza na ushinde nao. Ikiwa Ikiwa ni yeye jini kweli, wala atatoka na atapotea. Lakini sisi kwa kukosa hadithi kama hizi tutatafuta mafuta ya taa ama tumtafute mpaka alipoingia, ni lazima tumalizane na yeye. Lakini ikiwa ashakimbilia usalama wake haonekani tena, basi achana naye. Kazi ngumu hiyo, yapotelee kwa uvunguni, ukamulika taa yako huko umuoni, sasa hujui kapanda wapi, patalalika. Lakini Mtume anasema ya kwamba tunavyowaona hao ndani ya nyumba zetu tuwaidhinishe kutoka siku ngapi? Tatu. Fa in badalakum, zikishapita siku tatu hataki kutoka, faqtulu, tunasema sasa muweni, fa innahu shaitan, kwa sababu sasa ni nini? Ni shaitani. Lakini anapokuwa yeye ni jini muslim, ataenda zake, hana shari na mtu, atatoka ataenda zake. Mtume akasema fa idha raaitum, pindi mtakapoona, minhum shay'an, kati ya wao chochote, bimaana utakapokaona zinyoka ndani ya nyumba yako chochote, faadhanuhu thalathata ayamin, idhinisheni kutoka siku tatu. Fa in badalakum, ikiwa sasa siku tatu zitakwisha, lakini nyoka huyo amekataa kutoka, baada dhalika faqtulu fa innama huwa shaitan. Sasa mnapata ruhusa ya Mtume ya kwamba muweni, kwa sababu huyo ni nini? Ni shaitani. Walakin baada thalathata ayyam, baada ya siku tatu. Kwa hiyo tunapata hapa ushahidi mwingine ya kwamba mashaitani wa kijini ama jini kwa jumla wanaweza kujigeuza viumbe vingine tofauti, kama vile kujigeuza mwanadamu kama hadithi ya Abu Huraira, na kama vile kujigeuza mwanadamu katika hadithi ya Ubay bin Ka'ab, na vile vile hadithi ya Imam Muslim ambayo jini kajigeuza nini? Nyoka. Na Mtume akasema mtakapomuona mfano wake faadhanuhu thalathata ayami. Kwa hivyo kuna nyoka nyingi ambazo kwamba ni za kawaida na kuna zingine ambazo kwamba ni viumbe mashaitani wamejigeuza. Na mara nyingi hizi inapofikia wakati wa kuiua huwa ni vigumu, inaweza kupotea kwenye hali tete. Yauman, siku moja nikiwa maeneo ya Reserve Kigombero, ikiwa nimeenda kutembelea jamaa zangu huko. Sasa ikawa tumeketi magharibi nje ya nyumba, sehemu kwenye mchanga. Tunafahamu kwenye mchanga tumetandikiwa mkeka pale, nyoka hawezi kwenda mbio. Na mimi nikamwonaga nyoka mdogo anatokaga ndani ya nyumba, anatokaga ndani ya nyumba. Lakini nyumba hii mimi nilikuwa nafahamu ya kwamba ni ya steering. Nikisema steering mnaelewa. Nikamwona nyoka toka ndani ya nyumba, mdogo kiasi, akawa ameshafika kwenye huu mchanga ambao kwamba sasa jamvi letu liko kando, kisha ameanza kutoka kule, amesha kwenye mchanga. Najua kawaida nyoka kwenye mchanga hana mbio. Maghrib time after sala tumesali hapo nje, nikawaambia wale tumekaa nao, nyoka huyo hapo yuaja, wao hamuoni ile watu kwenda kwa mbio mbio kutafuta kuna kule, nyoka kapotelea pale pale. Nikawa hivyo kapotelea pale, hakuna nyasi, hakuna chochote pale kwenye mchanga kweupe, kapotea hapo nyoka. Ndio Mtume akasema yule atakayeshuka sehemu, man nazala manzilan, yule atakayeshuka sehemu popote, umesafiri umeenda pahali, ukishashuka sehemu ile ukasema dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, mara tatu. Mtume anasema Muislamu huyu ama mtu huyu hatodhuriwa na chochote, jinnun am ins, awe ni jini au mwanadamu, hawezi kudhuru, hata yartahila min manzilihi dhalik, mpaka mtu aondoke kwenye sehemu yake hiyo. Kwa hiyo Muislamu akishaenda pahali, akishashuka tu ile sehemu, akasoma dua hii mara tatu, ikiwa ni mchawi, ikiwa ni jini, ikiwa ni nini, wallahi hakuna madhara.
Kwa Muislamu adumishe dua hii katika maisha yake. Umetoka hapa umeenda mjini, ushashuka kwenye gari lako, ama ni feri, ushashuka na kuabiri, a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, mara ngapi? Tatu. Au umetoka hapo umeenda zako gasi, umeshuka, a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, mara ngapi? Tatu. Dua hii wallahi hirzan, ni kinga kubwa juu ya mashaitani wa kijini, juu ya shari za wachawi na zinginezo. Kwa hiyo nyoka huyo akapotelea kwenye sehemu ya mchanga ambapo kwamba unajua hapa nyoka hawezi potea. Alipopotea mwenye boma hili sasa, ambaye mimi ni kaoa mama mkubwa wangu, kwa hiyo utasema ni baba shangazi, ni baba mkubwa, si ndio? Anatoka sana, uliza yuko wapi, yuko wapi? Naambia akashapotea, akapotea hapa hapa mchangani. Kisha katabasamu kidogo. Wallahu musta'an. Watukufu Islam, katika ahadith ambazo kwamba zinatueleza namna mashaitani wa kijini wanavyojigeuza mambwa kama Mtume alivyosema katika hadithi ya Abi Qalaba radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala laula anna alkilaba ammatun au umma, lao ingelikuwa majibwa au mambwa sio umma, sio umma bimaana sio viumbe, sio umma ambao Mwenyezi Mungu ameuumba, la amartu biqatliha, Mtume anasema ningeliamrisha mambwa wauawe. Sasa ikiwa Mtume anasema ingelikuwa sio umma huu, ningeamrisha kwamba wauawe hawa mambwa wote. Leo nampata Muislamu anambeba mbwa, amekuwa mbwa ni kama family member, ni katika jamaa za family pia. Yeye anakaa kwa sofa katika nyumba ya Muislamu. Kuna vile vidogi vidogo vile vya manywele mengi vile, ha? Watu wamekuwa wamepagawa na dasturi za Kiyahudi, eti mtu anafuga kidogo kile kidogo cheupe kile kimejaza manyoya, anatembea nacho pia, eti ni fahari Muislamu. Alafu yeye amevaa maglasi, anafuga makucha yake, binti wa Kiislamu au kijana, eti pia ni usanii huu. Hiyo sio mazingira ya Kiislamu. Sasa Mtume anasema lau anna alkilabu ummatun, lau ingelikuwa mambwa sio umma, la amartu biqatliha, ningeliamrisha mambo fanya nini, wauawe. Walakin khiftu an abida ummatun, lakini nimechelea isije umma huu ukamalizwa ama kupotea. Faqtulu minha, kisha Mtume akasema uweni katika hao mambwa, uweni katika hao mambwa, kulla aswadan, kulla aswad bihi, kila mbwa mweusi katika wao. Kwa nini Mtume afanye istithna ya kwamba kila mbwa mweusi afanye nini? Auawe. Fa innahu jinnuha, kwa sababu huyo mbwa mweusi ndiyo mambwa ambao kwamba majini wanajigeuza sana kwa namna hiyo. Ndiposa unapata mtu anakuambia, ustadhi, mimi naotaga mbwa mweusi usiku. Kama yule bwana mmoja nikutana naye Kwale, anaambia ustadhi, niliotaga mbwa mweusi akanikwaruza ubavu wangu. Yaani yule mbwa akamfuata mbio kule kumkwepa, akampiga pushi kwenye ubavu wake, ile sehemu ya mguu, akapita akamkwaruza, akaanza kuparalyze pole pole, mpaka sasa yuko shauri huo pale. Kwa Mtume akasema fa innahu jinnuha au min jinniha, kwa sababu mbwa weusi ndio wanaojigeuza mno majini. Majini wanapenda sura zao kujigeuza. Kwa Mtume akasema basi kama hatoa mambo wote, lakini hao weusi hawa msibakishe. Kisha Mtume akasema katika hadithi ya Imam Muslim an Abi Dharr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama ahadukum yusalli, pindi atakaposimama mmoja wenu kuswali, fa innahu yasturuhu, basi hakika ajiwekee sutra, Sutra ni kile chombo au kimbao au chochote ambacho kwamba mtu atakiweka mbele ya kuswali kwake, ima ni mwenzake ameweza kuswali, ndio anatakiwa Muislamu kishakuwa amemaliza kuswali, akitazama nyuma yake kuna mtu anakamilisha sala yake, ameelekea mgongo wake, anatakiwa awe na subra, asienuke kumwacha, ili awe kizuizi wa ndugu yake Muislamu anayeswali. Hii ni katika sutra. Au Muislamu ikiwa ameingia msikitini amechelewa kuswali, unapata Muislamu asimama katikati ya msikiti au anasimama nyuma kabisa kule, anatakiwa ima aje karibu na nguzo ama kwenye ukuta ama kuna vibao vimetengenezwa maalum, achukue ajiwekee pale aswali, ili azuie wale wanaopita pita wapite nje ya swala yake. Ndio Mtume akasema, idha qama ahadukum, pindi atakaposimama mmoja wenu, yusalli, akawa anaswali, fa innahu yasturuhu, basi ajiwekee nini? Sutra, kizuizi. Idha kana baina yadayhi mithlu akhir rahl, itakapokuwa mbele yake kuna mfano wa mnyama aliyekaa, yani ng'ombe anapokaa ile levo yake, ule mlima wake ule, au punda ule mlima wake ule unatosha kuwa nini? Sutra, lakini sio kalamu. Ndio hapo Muislamu hata na kalamu wale mbele. Kalamu sio sutra, kalamu sio nini? Sutra. Bali sutra inatakiwa iwe dhiraa, kitu ambacho kimesimama kirefu, sio kalamu wala eti kofia. Kofia hii ya uzi ukibwaga inalala, hata Muislamu anatupa hiyo pale mbele, hadi sutra. La, bali atakuwa Muislamu ima aelekee nguzo ama ukuta ama chombo chake aeke pale kirefu aeke, au ndugu yake Muislamu akishaona ndugu yangu anamaliza sala yake hapo nyuma, yeye na atulie, asienuke mpaka ndugu yake kamilishe swala, ili amwekee nini? Sutra. Fa idha lam yakun baina yadayhi mithlu akhir ar-rahl fa innahu yaqta'u salatahu. Mtume akasema itakapokuwa mmoja wenu anasali lakini hajaweka kizuizi mfano wa mnyama aliyechuchumaa ama kukaa, basi akumbuke swala yake inakatika. Kwa nini? Alhimar, punda. Punda akishapita mbele yako unaswali hakuna sutra, swala imekwisha, imeharibika. Mfano swali nje na ikawa kuna wanyama wa punda na hujaweka sutra pale mbele yako, akishapita mbele ya swala yako, swala hakuna. Nukta ya kwanza. Walmar'atu, kisha Mtume akasema na mwanamke, mwanamke akipita mbele ya swala yako, swala imekwisha kama hakuna nini? Sutra. Awe ni mke wako, awe ni nani wako, maadamu ni mwanamke, ni mwanamke. Na kisha Mtume akasema walkalbu alaswadu, na mbwa mweusi. Mbwa nini? Mweusi. Mtume akamtaja huyo. Kwa nini? Sahaba akauliza Abu Dharr, ma balu kalbi aswadi min kalbi al-ahmar wa min kalbi asfar, kwa nini ya Rasulullah iwe ni mbwa mweusi peke yake wala si mbwa mwekundu na mbwa wa manjano? Asfar, rangi ile ya manjano. Mbona sio mbwa hawa, lakini iwe istithna ni mbwa mweusi, akishapita swala hakuna. Qal ya ibn akhi sa'altu Rasulullah, sahaba na mwenzake, mimi nilimuuliza Mtume wa Allah kama sa'altani, kama ulivyoniuliza wewe. Faqala alkalbu alaswadu shaytanu, Mtume akasema ya kwamba mbwa mweusi ni shaytan. Ndio pale Mtume akatoa amri ya kwamba ingelikuwa mbwa sio umma, ningeamrisha wauawe, lakini nimechelea kwamba viumbe hivi vitamalizwa, uweni kila mbwa mweusi, liannahu shaytan. Washahid min hadha alhadith huwa qawluhu alkalb alaswad shaytan, na ushahidi mzito katika hadithi hii ni kwamba mbwa mweusi ni shaytani. Qala Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema alkalbu alaswad shaytanul kilab, mbwa mweusi ni sheitani katika mambwa. Waljinnu, na majini nao, tatasawwaru bisuratihi kathiran, majini wanajigeuza sura za mbwa mweusi mara nyingi.
Sana sana wanapenda kuwa hivyo. Wakadhalika bisurati alqit alaswad, na vile vile majini wanapendelea kujigeuza sura za paka mweusi. Lianna sawadu, kwa sababu weusi ajma'u, umekusanya, weusi umekusanya liquwa shaitania, nguvu za shetani, min ghairihi, kulikoni rangi nyingine. Rangi nyeusi imekusanya pawa za sheitani, uwezo wa sheitani kufanya mambo yake kulikoni rangi nyingine. Min ghairihi wa fihi quwwatul harara, na katika weusi ndiko kuna nguvu za joto, na sheitani kaungwa na nini? Na miale ya moto. Kwa hiyo anapojigeuza mbwa mweusi ndipo pawa zake zinafanya kazi vizuri, hapo ndo ana uwezo wa kufanya majambo yake bila wasiwasi, yani kama ndio kuna booster kubwa hapo, ndio signal zinashika vizuri, network zinapata vizuri. Nafikiri inafahamika. Kwa hivyo weusi ndio unapata hata wanga wanaruka, lakini usiku kwenye kiza. Kwa nini wanatumia kiza? Kwa sababu hapo ndio wanaweza kufanya nini za kufanya vituko vyao. Sheikh al-Islam anasema waljinnu yatasawwaru fi suwar al-ins. Tukimalizia topiki hii ya kujigeuza kwa majini, anasema kwamba majini wanajigeuza viumbe wanadamu, walbahaim, na viumbe wanyama. Fayatasawwaruna fi suwar alhayat wal aqarib wal iqrab wal aqarib wa ghairiha, wanaweza kujigeuza nyoka na zitumbonge na mfano wake. Wa fi suwar al-ibil wal baqar wal ghanam, na vile vile sura za ngamia na ng'ombe na mbuzi, wal khayli na farasi, wal bighal na bighali, wal hamir na punda. Wa fi suwar at-tayri, na kati sura za videge, wa min suwari bani adama, na sura za wanadamu, zote wanaweza kujigeuza kama tulivyosema, isipokuwa sura ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo majini anaweza jigeuza wewe au mimi, na mwanga au mchawi anaweza jigeuza sura za mtu mwingine ili kufanya uovu wake, watu wakidai kwamba mtu fulani anatusumbua, kumbe yeye amejificha kwenye sura za mtu huyo. Hivi mara nyingi inakuwepo. Sasa inaweza watu wakakaa bana, wakamchukia shangazi wao ama mjomba wao, kumbe kuna mchawi anamtumia yeye kwa sura zake kutekeleza uovu wake. Kaifa tatashakkal aljinn, topic tunasonga namna gani ama ni elimu gani majini wanaitumia kujigeuza? Sio kwamba eti anajigeuza tu, kuna namna wanavyojigeuza. Sema Alqadhi Abu Ya'la Muhammad bin Husayn bin Firaq, wala qudratu lishayatin, wala hakuna uwezo wowote kwa shetani ala taghyiri khalqihim, juu ya kujigeuza maumbile yao. Hawawezi kujigeuza wenyewe, wao binafsi hawawezi kujigeuza. Walintiqalu fi suwar, na kubadilika kwenye sura nyingine. Wa innama yajuzu an yuallimahum Allah, lakini mpaka Mwenyezi Mungu awafahamishe, awaambie kalimatin wa dhuruban min dhurubi al-af'al, awape maneno na vitendo watakaovifanya. Idha fa'alahu wa takallama bihi naqalahu Allahu ta'ala min suratihi ila sura, atakapotenda kitendo hicho na akazungumza neno hilo, ndiyo jini yule anageuka sura ya kitu fulani, mpaka afahamishwe na Mwenyezi Mungu kwamba ukitaka kugeuka nyoka mpaka ufanye kitendo fulani, ufanye staili fulani na utamke maneno fulani, ndio utoke kwenye maumbile haya mpaka maumbile mengine. Sijui kinafahamika? Sio kwamba tu anaamka akishaamka akageuka, kiboko ashageuka huko, kuna process ya kugeuka kwake.
Ndio maana hata wale ambao kwamba wanafanya tiba za shirki, mfano tukaona maajabu makubwa ya kwamba bana amewekewa kuku juu ya kichwa na haruki. Mtu anawekewa kuku mzima juu ya kichwa, hajafungwa kamba, lakini kuku huyu haruki. Sawa? Kisha eti mwalimu anafanya kisomo mpaka kuku afa pale juu ya kichwa. Hivi ni miongoni mwa vitendo vya kishetani, hakuyafanya Mtume alayhi salatu wasallam, ya kwamba eti kuna Qur'ani ikisomwa inasomwa mpaka mbuzi wafa. Hii hakuna. Ama kuna dua unaisoma mpaka kuku yafa juu ya kichwa cha mtu, dua hii hakuna. Kilichopo ni nini ambacho kinafanyika hapa? Sisi tunaona kwamba ni matibabu, hapa huwa ni kafara anazozitoa mchawi huyu ama tabibu huyu mushrik kwa mashaitani wa kijini, ni ongo anaitanguliza kwa majini wale ili wafanye kazi anayoitaka. Sijui kinafahamika. Na inakuwa vipi? Ni lazima wale majini anaowatumia kuna maneno amewapa, wamempa ya kwamba ukitaka sisi tuje, sema jina hili, taja jina hili, tutakuja. Kwa kuna majini atasoma Qurani yake ili akuzibe macho, lakini ndani ya Qurani hii kuna maneno atatamka ambayo kwamba huyafahamu maana yake. Atasoma Qurani achanganya changanya, kisha kuna maneno tofauti yatakayoingia ndani ya kisomo chake ambayo huyafahamu maana yake. Nukta ya kwanza. Ya pili, unaweza mpata amesoma Qurani mwisho anapiga na minja. Sasa Qurani na minja ni wapi na wapi? Au anasoma Qurani hatimaye anapiga na makofi. Sasa makofi na Qurani ni wapi na wapi? Sasa zile huwa ni saini ambazo amewekewa na wale mashaitani wake, majini wake, ya kwamba sawa utafanya hivi na hivi, lakini mwisho utasema jina hili na hili, sisi tutakuja. Ili akija sasa mlazima apate zawadi ili atulizane, amwambie anachotaka. Ni yule kuku atachukuliwa mweupe au mweusi, atabandikiwa yule mgonjwa wenu juu ya kichwa. Atasoma tena maneno mengine huko, mara ageuke huko, mara pige minja huko, mara tena Qur'an kidogo, mara yule kuku anakufia juu ya mtu. Tunaona miujiza, bali ile ni kafara imetolewa. Ile ni kafara nini? Imetolewa. Kuku huyu kaenda na viumbe hao ili watekeleze kazi watakaopewa. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Abu Ya'la anasema ya kwamba hata wa mashaitani hawawezi kujigeuza wenyewe tu, ni lazima Mwenyezi Mungu awape maneno na mitindo ya kufanya ili wageuke viumbe vingine tofauti. Sheikh Wahid bin Abdussalam Bali anasema wa hadha kalamun jayyidun walakinahu yaftaqiru ila dalil. Maneno haya ya Abu Ya'la ni maneno mazuri ya kwamba mashaitani wa kijini hawezi kugeuka wenyewe mpaka Allah apatie maneno ya kujigeuza au mitindo ya kujigeuza. Sheikh Wahid anasema maneno mazuri, lakini maneno haya yamekuwa fukara, hayana dalili, hakuna hadithi inayosema hivyo wala aya. Ni Sheikh tu alisema. Ndugu zangu katika imani, nukta hii ya kujigeuza kwa majini katika picha mbalimbali ya viumbe mbalimbali ni nukta adhim ambayo kwamba hivi ndivyo inavyokuwa ya kwamba sheitani wa kijini hatuwezi kumwona kwa maumbile yake mpaka ajigeuze tofauti ya alivyoumbwa, ndiyo tuweze kumuona. Na atakayedai kwamba anaona mashaitani au majini kwa maumbile yao, Imam Shafi anasema abtalna shahadatuhu illa an yakuna nabiyan, tunabatilisha shahada yake isipokuwa au atakayesema hivi ni nabii, na manabii hawapo tena, na hakuna kauli ya nabii aliyesema kwamba anaona majini kwa sura zao, hakuna. Na masala ya kuwamiliki mashaitani wa kijini kama vile alivyokuwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, hii ilikuwa ni ufalme wa Nabii Suleiman, intaha al-amr. Atakayekuja baada ya hapo akadai na majini wangu na waagiza anazotaka shughuli zake, huyu si katika umma wa Muhammad au umma wa Kiislamu. Limefahamika hili. Atakayekuja sasa hivi Kwamba mimi na majini wangu watatu ama wanne ama watano kwenye chungu changu hiki ama kwenye chupa langu hili ama kwenye chumba fulani, na waagiza mambo yangu mbalimbali, kama ni senti, kama ni biashara, kama ni nini. Huyu tunamtoa kwenye mzunguko wa watu wa la ilaha illa Allah, kwa sababu Suleiman alifunga duara hili alayhi salatu wassalam, na Mtume akakubali dua ya Suleiman alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akija mtu mwingine akadai kwamba mimi na jini wangu wanisaidia, huyu si katika ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu na atafute nabii wake na atafute na dini yake nyingine, bali si Muislamu. Kwa wale wanaokuwa na kasumba potofu ya kwamba Waislamu ni watu wa majini, tunawaambia Waislamu sio watu wa nini? Wa majini, bali majini ni viumbe Allah tabaraka wa taala aliviumba vimwabudu yeye peke yake, viishi peke yao maisha yao, na Waislamu wanadamu waishi maisha yao peke yao kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na atakayedai umiliki wa mashaitani wa kijini bomani kwake, huyu si katika jamaa ya Kiislamu, kwa ahadith na Qur'ani tulizotoa katika dalili mbalimbali. Naam, kwa leo insha Allah taala tutakomea hapa ili tusisonge mbele zaidi. Ifahamike tu ya kwamba majini wanajigeuza viumbe tofauti tofauti isipokuwa sura za Mtume alayhi salatu wassalam. Na kusudio la Allah kuviumba viumbe hivi ni ibada ya Allah tabaraka wa taala peke yake, wala hakuna mafungamano baina ya Waislamu au wanadamu na mashaitani wa kijini, isipokuwa ni baada ya kwamba watu hawa wakatae dini ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni nukta nyingine lifahamike hapo. Kwa hiyo wanyama wa kichwa, marohani, subiani wanaodai masala haya si katika Waislamu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalah wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa wanadamu wala majini isipokuwa Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha wote wamwabudu Allah tabaraka wa taala na wamtakasie dini yake, waisafishe hiyo dini kisawasawa, isiwe na mimi na rohani wangu, mimi na subiani wangu, mimi na kadha na kadha. Muislamu atakiwa baki yeye kama yeye, amwabudu Allah tabaraka wa taala. Akishakuwa namna hiyo sasa, ndiyo sasa anaambiwa wayuqimu sala, sasa anatakiwa asimamishe swala baada ya kwamba amejiweka mbali na masala hayo, ndio amri ya ibada kuswali na kuja kwake. Wayutu zaka, kisha atoe na zaka. Wadhalika dinul qayyima. Sasa hapo itakuwa ni dini iliyonyooka, almu'tadila au al-umma almu'tadila. Hapo sasa itakuwa ni umma uliotakasika, ulionyooka, itakapokuwa itikadi za masubiani na marohani tumezitupilia mbali, ndipo hapa Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kututambua na kuzibeba ibada zetu. Kwa hiyo wale ambao kwamba si Waislamu, fikra zao potofu ya kwamba Waislamu wana majini, wanakaa na majini. Wale wanaokaa na majini wamevaa kanzu si Waislamu. Wale wamevaa kanzu lakini wana majini yao, wamevaa mijipete mikubwa mikubwa, kichwa cha simba, kichwa cha mchanga msikiti. Hawa si katika umma wa Muhammad alayhi salatu wasalam. Na avae kanzu atakapotaka, na avae kofia atakapotaka, na avae hata kilemba, na avae na joho na kila kitu ambacho kwamba kinasababishwa na Waislamu, lakini kwenye Uislamu hayupo, kwa sababu amejiegemeza na itikadi ambayo kwamba sio aliyoacha Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu hakuna sahaba aliyekuwa na jipete la rohani wala jipete la subiani wala jipete la jini simba. Hakuna sahaba huyo wala hakuna nabii huyo. Sisi haya ni masala yetu na tunatakiwa kujisafisha nayo na tufahamu hivi ni viumbe Mwenyezi Mungu aliviumba liibadatihi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliviumba ni viumbe vile vimwabudu Allah tabaraka wa taala. Faminhum mu'minun, wapo majini waumini, wa minhum kafir, na wapo kina nani? Makafir. Wanasema wenyewe kwenye sura Jinn, wa anna minna salihun wa minna duna dhalik, kati yetu sisi majini wapo wema Wa minna duna dhalik, na wako kati yetu kinyume na wema. Kwa hiyo bimaana wako waovu pia, wako majini waizi, wako wazinifu, wako washirikina, wako majini wachawi, wako majini wasomi, namna hiyo kama vile wanadamu tu. Wa minna duna dhalik. Kwa hivyo majini wachawi watashirikiana na wachawi wanadamu, majini wazinifu watashirikiana na wazinifu wanadamu, majini waizi watashirikiana na waizi wanadamu. Ndio pale mtu anachukua jini lake la chuma ulete, yule chuma ulete huwa jini mwizi, sijui kinafahamika eh, huwa jini mwizi. Wewe utamwekea kuku mweusi pale, utamletea mbuzi pale, akuletea senti. Watu wakifanya biashara mwezi mmoja wa pili biashara imekufa kwa sababu hawaoni faida, hawaoni faida. Pesa zinaenda na watu ambao kwamba wamekaa hawafanyi kazi, wamekaa majumbani mwao, wanategemea uchumi wa giza, ambapo jambo hili ni makosa makubwa. Kijana mmoja sahibu wetu ametoa senti zake, amefika karibu na duka, mlango wa duka kama pale, akasema kutoa senti zake mwenyewe akahesabu, ile dukani ajue na senti ngapi. Kutoa senti zake kwa sababu anaregesha mfukoni, anafika kwa duka, kuna mtu kakaa kwenye kikuta cha duka, yuagiza vitu, atia mkono mfukoni, atoe pesa, pesa hamna. Zinkwenda wapi? Nihesabu senti zangu, aregesha mfukoni, zinkwenda wapi? Shimoni hapo. Yule bwana kwenye duka amekaa pale nje, akamuita, "Njoo, njoo." Alipokuja akamwambia, pesa ni ucha, zitolewe hadharani, pesa hizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rafiki yetu kabisa anatueleza kisa hii, bado mnashangazwa nyinyi, mnaambiwa pesa ni ucha, zihesabiwa wapi? Macho mwa watu, usihesabu pesa kwenye macho ya watu. Nilivyoambiwa hivi kama pesa zako hizi hapa, yaani anaweka mfukoni mwake, kumbe anaweka mfukoni kwa nani? Kwa mtu, kwa mtu kule. Sasa ikiwa huyu anatoa senti zako mfukoni, huyu ashaka amuni, huyu mwenye duka anapouza pale ngapi zinaenda? Ama labda ni sterling mwenzake, labda wanajuana. Naam, hivi ndivyo inavyotokea, hivi ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo kama vile nikaeleza katika kisa wake, kuna mzee mmoja akapelekwa hata kashtakiwa polisi pale Likoni kwa tabia ya kimaajabu. Kile kiingia magharibi time ile jioni jioni, anachukua kiti chake nyumbani kwake, nyumbani kwake na barabarani mbali kidogo. Kama ni kupunga upepo, mzee mzima toa kiti, kaa nje ya nyumba yako, lakini atoe kiti nyumbani kwake aje aeke kwenye mlango wa duka. Hii mlango wa duka anaweka kiti hapa, yaani customer wanafanya kutafuta sehemu gani wasimame wanunue, yeye kaweka hapo hapo, kapatia duka mgongo, hata sio kwenye baraza pale kando, hapo hapo kiti anaweka hapo, kama tabia yake hiyo. Wenye maduka akaungana, akiweka kiti hapa anafukuzwa, akipeleka duka lile anafukuzwa, akipeleka duka lile anafukuzwa. Mwisho kuna bwana mmoja wa bucha akamchukulia kiti akamwekea barabarani, mzee kaa hapa barabarani, kama unataka upepo pepo pate mwingi mno hapo katikati ya barabara. Alipokuwa amezidi kapelekwa polisi, kaamba mzee, tukiona tunakutia ndani bwana, acha. Sasa jiulize, kuna jambo gani fiche hili la kwamba mtu akae kwenye biashara za watu, hana hanunui hafanyi chochote, akae tu, aidha anavuta tasbihi, anavuta tasbihi kwenye mlango wa duka mtu, sio kwenye kikuta cha duka. Umekuja na kitu chako sasa. Hii ni baadhi ya masaibu ambayo kwamba tuko nayo kwenye jamii zetu. Kwa tunapozungumzia masaili ya kisheitani na masaili ya wanga, ni masaili waqi, ni maisha ya kawaida watu wanaishi, lakini wafahamu watakaofahamu ya kwamba wale wanaofanya kadhia hizi si katika ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Uislamu uko mbali na washirikina. Hivi ndivyo Allah anatuambia ndani ya Qur'an, sura Tauba, wa adhanu min Allahi wa rasulihi yawma al-hajj, wa adhanu min Allahi wa rasulihi yawma al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Tangazo la Mwenyezi Mungu siku ya hija kubwa, siku ya Arafa hii, Allah atoa tangazo ya kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na Allah wako mbali na washirikina. Kwa hiyo atakapokuja mtu amevalia kanzu lakini tabia zake ni za kimaajabu maajabu za kishirikina shirikina, huyu si katika Waislamu, amevaa tu mavazi hayo. Naam, kwa hiyo insha Allah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie kila kheri.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, inshallah kwa leo tutakomea hapo katika kumalizia namna majini wanavyojigeuza viumbe mbalimbali. Tutakomea hapo ili tukirudi tuzungumzie hal jinnu mukallafun, je, majini nao wamelazimishwa na sheria ya kwamba ni lazima nao waswali, wafunge, watoe sadaka? Hii ndio topiki yetu ambayo itakuja katika wiki itakayofuatia, idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akitumiminia uhai wake na afya zake tukafika wiki hiyo inshallah. Kwa hiyo tupate fursa kidogo ya maswali mawili matatu juu ya yale yanayofungamana na darasa letu ambayo tunazungumzia inshallah. Kama yuko swali Muislamu anaweza kauliza, tutakapoweza tutajibu, itakapokuwa mzito tutaipatia muda inshallah. Naam.
Nasema hivi shekhe, mimi sikutumwa wala sijaenda kwa mtu, lakini katumwa pete, niliona roho yangu imependa tu, lakini sikuwa kwa mganga na kwa nini, lakini nimependa kununua.
Naam.
Je, kuna makosa?
Sija kusikia mzee wangu, labda ongeze sauti.
Mimi nimependa pete yoyote ile, lakini sikuenda kwa mganga wala sitaenda kwa mganga, lakini mwenyewe nimependa kununua pete.
Aha. Aha. Naam. Umependa kuvaa pete. Naam, sawa sawa. Kuvaa pete si haramu. Sawa, si haramu, lakini inategemea ni pete gani. La kwanza, ikiwa ni pete ambayo kwamba Muislamu mwenyewe tu kaipenda yeye mwenyewe tu, kapita marikiti pale au kapita kwa Masai hawa akaiona pete kaipenda, kanunua, anavaa mwenyewe kwa ridhaa yake, sawa. Walakini ikiwa ni zile pete ambazo kwamba zinafungamanishwa na marohani au mashaitani, zinafungamanishwa na mashaitani, hazifai hata kama roho yako imependa, sawa. Bimaana ile pete utakayoivaa hakikisha iko nje ya zile zinazofungamanishwa na mashaitani, kwa sababu ni pete maalum zile ambazo zinafungamanishwa na mashaitani, kwamba pete fulani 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 hizi zinafahamika za watu wa maruhani za majini, sawa. Lakini ikiwa ni pete nyingine yoyote nje ya hizo, Muislamu anavaa. Ikiwa ni ya dhahabu ni kwa wanawake, sawa sawa. Ama pete zingine zingine hizi Muislamu yeyote anaweza kavaa, lakini ikiwa ni ile ambayo kwamba inanasibishwa na mashaitani haifai, hata kama roho yako imependa, hata kama hujapewa na mganga wala mwalimu. Nafikiri Za mashaitani ningezibeba, lakini naziacha. Ningekuwa niko nazo ningelifahamu ile swali ningekuja nazo, lakini inshallah nitakuja nazo wiki ijayo inshallah. Nitazitia kwa bagi langu. Nilizivua baadhi ya madugu zetu, nilipozungumza nao wakaelewa, wakubali kuziacha. Sawa sawa, nitakuja nazo, utaziona mzee wangu inshallah. Sawa sawa, hizo ambazo niko nazo, zingine siko nazo, lakini kuna pete ambayo kwamba huwa imechorwa picha ya msikiti. Hiyo ni miongoni mwa zile pete za mashaitani. Sawa, pete mfano wa shilingi, lakini ukitazama imechorwa hapo picha ya msikiti. Hiyo ni miongoni mwa zile pete za mashaitani. Na kuna zingine zile ambazo niko nazo ofisini kwangu, utakuja nazo utaziona. Lakini zile zote ambazo kwamba hazinasibishwi na mashaitani ni halali Muislamu kuvaa. Naam. Naam, Sheikh wangu.
Nasema shetani au jini anaweza kujigeuza kwa kiumbe chengine cha mtu, tuseme amejigeuza mtu, na dalili unaweza jua kwamba huyu mtu ni shetani amemgeuza.
Ndio. Naam. Dalili wazipo. Dalili lazima wazipo. Mfano, jini anapojigeuza mtu, anapojigeuza umbile ya mtu, shanipata. Cha kwanza huwa hawi mtu wa kawaida. Sawa? Mfano unaweza kumuona sawa ni mtu, lakini roho yako inamkataa. Roho yako inakuwa na wasiwasi na yeye. Hiyo ni nukta ya kwanza. Na mwanadamu Allah anasema katika Qur'an, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na hapa kwa nafsi na kwa yule aliyeiweka sawa. Mwenyezi Mungu aliumba nafsi na akaiweka sawa, kisha Allah akaipatia ilham, elimu ya kivyake, haisomi kwenye vitabu. Elimu ya kivyake iko ndani ya nini? Ya moyo. Elimu hiyo inakufahamisha kitu kibaya na kizuri chake. Mfano, anaweza kuita mtu nyumbani kwako umekaa, ukasema hapana, huyu kama simu hizi huyu, nani kakwambia na hana jini? Lakini roho yako inakwambia kwamba si sawa. Kwa nini ukasema mbona kama si mwizi? Sijui kama si mwizi huyu. Sawa? Au wakati mwingine ukakaa, lakini ndani ya moyo wako ukahisi kuna mtu fulani waje, kuna mtu fulani waje, dakika zisishelefu ile mtu atokezee kweli. Ile ni nafsi, wala sio majini, wala mtu asikae na hiyo akajua mimi na kitu gani kibaya mimi. Ni mahisio nini ya nafsi. Kwa hivyo anapojigeuza jini kwa maumbile ya mtu, ni lazima utafahamu ima kupitia hiyo, ama atakuwa ni mwanadamu ukimtazama, lakini kuna kitu tofauti, ima kwa macho yake au maumbile yake, unashangaa ni mrefu sana huyu, au labda mbona huyu ni mfupi sana huyu, au mbona miguu yake sielewelewi. Ni lazima kutakuwa na alama ya kumfahamu kwamba nani huyu, si mtu wa kawaida. Ni lazima atajitokeza mtu kama yule. Mfano, siku moja tukienda kwa nyumba nyingine, tumeitwa nyumba hii haikaliki, ukiwasha taa, taa zinazima, mkizima zinawashwa. Sawa, hizi taa umewasha mwenyewe papo, ukiwasha zinazima taa, mkisema hatuwashi zinawashwa. Ni kama kadhia ni hiyo. Ama mtu akipita karibu na kioo, mfano dirisha na kioo kama hiyo, ukipita karibu yake kioo kinapasuka, na ni kioo kama hicho, lakini ukipita kinaanguka papa, kinapasuka. Ikawa ndio hali ya nyumba hii. Tulivyoitwa hapo kufikia kwenye nyumba ile, tukaja tukakutana na mtu kwenye ukuta wa nyumba kasimama, lakini amebeba mfuko, kuna giza, ka handbag mwanamke, lakini handbag hii ni kama dhahabu inawaka na kwenye giza, kwenye kichochoro. Tukasimama kwanza, mwenzangu uko mbele, niko nyuma, kanaambia hebu pita ukuone. Ukitazama ambia huyu mtu mbona, kamwambia huyu mtu mbona miguu yake membamba mno na inaonekana miguu peke yake na kuna giza. Sie tukapita kando kando, kumbe zetu. Tukifika kule kwenye ile nyumba, ikawa hali ni kama hiyo, kwamba jiko limebandikwa ndani ya jiko, kule jikoni kumebandikwa sufuria maharage kwenye jiko la mkaa. Mama anaenda kuangalia makaa yake, jiko aongeze makaa, anapata jiko halipo, litolewa nje ya nyumba na kuliona litolewa huku mlango wa mbele nje. Sawa, wamewasha Qur'ani kwenye simu, imewekwa kwenye stuli pale sitting room. Ghafla tunapata simu imefunguliwa mfuniko huku nyuma, memory imetolewa imewekwa kando, betri kando, simu kando, na tuko pale pale. Ikawa hali ni kama hizo. Kwa hiyo tukajua yule mwanamke tuliyemwona kule Na tulipofika hapa ndani kusoma Qur'ani, mmoja wao akapagawa, akasema ustadhi, nakutana nao huko njiani mimi wakija. Akutana sisi wapi? Njiani wakija. Siku nyingine tukaelekea Mtongwe, tunafika kule, yule msabu yule mgonjwa katutaja sisi na majina yetu, na hatujui sisi na majina yetu kwamba anakuja ustadhi fulani fulani mwingine fulani fulani, wamefika hapo mlangoni, fungulieni, na sisi hatujui, tunakupigiwa simu. Allah musta'an. Kwa hivyo mashaitani wa kijini wanapokujigeuza huwa kuna dalili tofauti za kuonyesha kwamba huyu ni mtu, lakini sio mtu wa kawaida. Na hata kama ni nyoka, huwa ni nyoka, lakini si ya kawaida ile tunaijua. Ndio pale sometimes unaifukuzana na nyumba inapotea kwenye mazingira tete, unajiuliza nyoka imeingia tu hapa nikishapotea na haonekani tena, inaisha hivyo. Sawa, tukasema kwamba majini yanajigeuza nyoka. Nyoka kawaida hata kama itakimbia, lakini unaweza ukaiona, lakini hii inapotea mazingira tata. Sawa sawa, vitu kama hivyo. Naam.
Swali, hawa Wakristo pia wanaweza kuona majini?
Naam, Sheikh Wakristo
Wakristo yaani watu wasiokuwa Waislamu pia wanaweza kuwaona hawa majini, kwa mfano ya binadamu au nyoka au.
Wanaweza kuwaona ikiwa amejigeuza kwenye maumbile mengine, wanaweza kuwaona, na hata wao pia wanawaingia, hata wao pia wanapagawa na mashaitani, na wanajua kwa sababu wanaombeana kwa makanisani. Wanajua. Kwa hiyo wakisema hali ya Waislamu pekee pia wanayo kwa makanisani wanapagawa. Naam. Kwa hivyo ni vitu vinawafesi kila mmoja. Cha msingi Mwenyezi Mungu atuambia wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun fasta'idh billah, na ikipatikana dalili za kwamba unapata wasiwasi wa shetani, utaka ulinzi mbio kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, innahu huwa samiul alim. Mtu yeyote anasibiwa na shetani, yeyote, awe ustadhi awe nani awe nani, yeyote inaweza kufika hali kama hii. Kwa hivyo ukishajiona imekupata, kimbilia kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakupa nusura insha Allah. Naam, nafikiri kufikia hapo maswala yanatosha. Allahu musta'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah kila swala.